Mtazamaji, nao mgomo wa maafisa wa tabibu uliendelea leo bila ishara ya suluhu kupatikana, huku wakiendelea kuandamana wakitaka malalamishi yao yashughulikiwe. Maafisa hao waliowasilisha malalamishi yao kwa serikali za kaunti za Makueni na Kilifi wanasema kwamba mgomo huo unalenga kulinda hadhi yao. Miongoni mwa masuala walioibua ni kile walichotaja kwamba kuna masuala ya ubaguzi katika ulipaji wa mishahara.
Mgomo wa chama cha matabibu nchini hii leo uliingia siku yake ya 64 huku chama hicho kikiendelea na maandamano kila maeneo. Wakati huu walipiga kambi katika afisi ya gavana wa kaunti ya Makueni wakiongozwa na mwenyekiti wao Peterson Wachira. Kulingana na Wachira, kati ya matakwa yao 10, masuala ambayo hayajashughulikiwa ni pamoja na kuongezwa kwa marupurupu yao ya dhima kutoka shilingi 3,000 hadi shilingi 15,000, malipo ya matabibu wanagenzi kulingana na viwango vyao vya kazi, kuajiriwa kwa wafanyikazi wa huduma ya afya kwa wote UHC na kuainishwa kwa mishahara yao.
Kama si hivi ni hivi sasa. Mbona sisikii? Kama si hivi ni hivi sasa. Clinical officers wawekwe kwa zile job groups ambao inafaa. Yes. Tunataka kuona mtu kama alikuwa job group J 10 years ago, yes, apelekwe zile job groups ambao anafaa kuwa, si kwenda interview ya job group K.
It is about protecting our professional respect. When we are talking about professional dignity, you cannot be having three clinic officers. You have one who is on permanent and pensionable earning their full pay. Then you have another who is labeled UHC and they are paid half of what the one on PNP is paid. And then you have another labeled county contract and casual contract who is even now paid lower than the UHC, which is against the law. And that is discrimination.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. aliwahakikisha matabibu hao kuwa wataendelea na mazungumzo hadi suluhu ya kudumu itakapopatikana.
Now, see, the principle of equal pay for equal work, it applies. So, first, as the chairman of Legal Affairs, Human Rights in the Council of Governors, I will take your memorandum and present it as is to the council, to the chair, both of the Council of Governors, to Muthomi Njuki, Governor of Tharaka Nithi, so that we can get this matter addressed once and for all.
Katika kaunti ya Kilifi, matakwa sawia na hayo yalitolewa na matabibu ambao pia walijitokeza barabarani kushinikiza serikali ya kaunti hiyo kushiriki mazungumzo nao. Nancy Okware, Darubini.